Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na
Hey.
Nani huyu aliye?
familia yetu.
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Unaenda wapi?
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie.
Eh.
Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama unaenda.
Wacha niende.
Umerudi.
Nimerudi bwana.
Mbona ulikuwa umeenda?
Umefanya nikibishwa na vijana, wa vijana wako wapi?
Wameenda.
Wameenda.
Eh.
Hebu kuja tuongelee hapa wasitutokelezee watu.
Twende.
Tunyonge juu siwaamini.
Sitaki utoroke tena juu mimi sitaki kuachwa.
Eh. Lakini nikisikia mambo kama hiyo nitatoroka.
Aha.
Ama nibebage bunduki.
Pale usibebange bunduki. Tu ukweli like huyo msichana. Ama ni mimi?
Hiyo si wewe, kwa sababu wewe ushasikia mambo kama hiyo tukiongea.
Mhm.
Mambo yetu na wewe, mambo yetu.
Hapana, lakini si tulikuwa tupate mtoto. Sasa si ni mimba.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Huyu mzee ameweza kutoroka mbio na akapotea, lakini sisi ni nani? Tunataka tujue huyu mtu anataka kuuliwa ni nani, na huyu mtu amepanga mission ya kusema ati oh, wanataka kumpea mimba. Huyu msichana anasema anajishuku huenda ni yeye, lakini tumefanya utafiti tukaona mama yao anaitwa Margaret na mama ya huyo mwenye amekuwa anachata anaitwa Catherine. So mzee amesema anakuja na sisi tunataka tujifiche. Madam, nataka usimame hapa. Akikuja nataka tunajificha pale na kamera, mupeleleze maswali yote, sawa? Umupembeleze mpaka umchukue hiyo simu yako, ndio tuchukue hiyo namba ya Margaret, tujue Margaret ni nani na ni Catherine ni nani.
Nani? Catherine.
Umenisikiza? Na wewe ingiza tu kitu, hizi vitu ficha huko ndani, na asijue uko na hizi mic, na asijue sisi tuko area. Akijua tuko area hatasema ukweli. Si amesema anakuja dakika 2.
Mhm.
Harakisha tujifiche. Ingiza hiyo kitu huko. Cheki. Kuwa mromantic kwake, mpembeleze. Uko namwambia babe, nini sikupeangi? Babe, hata sasa hivi naweza kupea stingo yoyote hapa. Mko ni Vince kabisa.
Sawa.
Sawa. Hata ukiona hapa hata kuambia msunde mahali penye ataona hapa, hata unaweza mwangushia shoti moja. Mpembeleze kabisa, sawa? Asante. Sijui kama anakuja ama mimi najificha, sawa? Najificha. Jifanye tu hapo tu.
Babe, umerudi.
Nimerudi bwana.
Mbona ulikuwa umeenda?
Umefanya nikibishwa na vijana, wa vijana wako wapi?
Wameenda.
Wameenda.
Eh.
Hebu kuja tuongelee hapa wasitutokelezee watu.
Twende.
Tunyonge juu siwaamini.
Sasa ulikuwa unaenda ukienda. Unaniachia wao.
Sasa lazima ningetoroka.
Sasa ukaniacha.
Nilijua tutakutana mbele.
Sasa niache hivyo tena, sawa?
Pole.
Si unajua nakupenda.
Najua unanipenda.
Alafu unaenda hivyo unaniacha.
Hata mimi ni hao vijana. Hebu niambie.
Pana sasa si wao, si unajua wanakuja tu kutuharibia relationship.
Wewe niambie ni hao vijana unapenda au ni mimi? Huyo kijana nimemuogopa.
Si unajua pia wewe ni wewe napenda.
Kwa nini huyo kijana anajua mambo yetu? Yote mambo amesema sijui.
Wacha hiyo iishe, wacha yeye akae na hiyo yenye anajua mimi naye sikuachi. Si unajua nakupenda.
Ndio.
Mm. Sasa ulikuwa umeenda ukaniacha ukaenda wapi shwali?
Hata mimi nakupenda. Ningejua tukekutana.
So ulikuwa unaenda alafu mimi nibaki na nani? Ulikuwa unaniachia watu na mimi siwajui.
Na huyo wajui.
Mtu achangi mtu wake hivyo hata kama.
Pole, ndio maana nimekurudia.
Lakini babe, si uniambie tu udem ni nani?
Huyo dem, huyo Catherine, si mjui?
Huyu Catherine. Niambie tu ni nani?
Unaona huyo kijana? Huyo ndio mwenye anajua Catherine ni nani.
Ah, ah, babe, sasa si unajua.
Mimi sijui. Hata hiyo mambo, hata niambie tu.
Sasa usikie babe. Sasa si nimeona kwa simu yako, sasa uniambie tu ni nani?
Hiyo simu Ni mambo imetengenezwa.
So unajua hata kama ni hawezi fanya tuachane, babe.
Utaniamini kwa hiyo mambo sijui. Utaniamini?
Eh.
Sijui hiyo maneno. Najua sijui. Wacha tuachane na hiyo maneno. Tuachane na hiyo maneno hadi wakati ujao.
Ah, sasa sikie. Niambie tu like so ulikuwa tu niambie, so niambie.
Yes.
So tuliagree hakuna kufichana siri.
Hakuna, ndio na tulisema hivyo.
Lakini so niambie tu nani. Sitakujudge, I promise. I promise sita judge.
Hiyo maneno sijui yeye.
Niambie tu yeye ni nani. Umjui?
Simjui kabisa.
Lakini si ulisema tena ni waka wako.
Sasa si unaona hiyo mambo imetajwa hadi kuna hasara, mambo ya kuuana, mambo ya kupigana. Si unaona hiyo ni mambo ambayo
Aya, sasa kama hujui Catherine ni nani, si uniambie basi ulikuwa unataka kuua nani?
Kuua? Hakuna mtu anaweza kuua.
Na kwa nini alikuwa na kuthreaten na prison?
Si ndio hiyo nikamwambia naye aende huko.
Na sasa si mliongea na yeye?
Mimi tu kuongea naye alikuwa anaongea ni kama hiyo mambo vile nimeisikia, ni kama mambo imetengenezwa. Kwa sababu mimi hata nashangaa ni mambo ambayo sijui inasemwa.
Lakini si uniambie basi nani ndo alikuwa yuko mimba ama nani alikuwa ikane mimba?
Sasa ile kitu tunafaa kuangalia Ile mambo
Usinifiche. Usinifiche, si tutaenda mpaka ile date yenye tulikuwa tumepanga.
Tutaenda.
Eh.
Lakini ile kubwa mambo ile tunaangalia sana ni simu ilitoka wapi kuandikwa hiyo maneno, kwa sababu tangu wewe mimi na wewe hujaniona nikiwa na maneno. Ushaona kwangu kumetembea mtu?
Sijaona.
Ushaona nikipigiwa simu?
Hapana.
Hii mambo sikubaliana na mimi, hii mambo sijui.
Lakini si kuna siku yenye unapigiangwa na mtu alafu unaenda unajifungia bedroom.
Hakuna.
Unaniambia uko busy.
Hao ni wa biashara tu.
Sasa na mnagombana hivyo na ni biashara?
Eh.
Aje?
Si huyo Catherine ndio nakwambia.
Eh.
Mambo ya Catherine, mambo ya huyo mwenye anasema sijui amenyang'anywa mtoto, huyo simjui. Na ile kitu inanishangaza ni kuwa hata nikisikia sauti yangu si kama ni yangu.
Lakini si ulisikia na wewe ni yako?
Ah, Hata ile- Labda bibi alirekodi ama si bibi, wewe na huyo jamaa.
Ama bibi alirecord?
Huyo kijana yako.
Lakini hapana babes. Tumepata nani ya 2 weeks ago na 2 weeks ago si na simu yako.
Eh, lakini hiyo simu hata mimi nimeshangaa sana kwa sababu mambo hiyo inaweza leta hasara hata kwa polisi na watu.
Inaleta hasara babe. Sasa uniambie tu, niambie tu, ona, niambie tu vitu tatu na nitaachana na hizo story.
Tufanye nini sasa?
Uniambie ni nani alikuwa na uawa, uniambie Catherine ni nani na uniambie tena ndugu yako ndo nani na kwa nini walikuwa wanabishania mali.
Na ndugu yangu siwache mambo ikuwe ya siku ingine.
Ah, niambie tu leo. Unajua leo ndo tumepata sasa, si uniambie tu ukweli, nikae tu nikijua. Hiyo siku ingine ikifika tuachane nayo.
Hiyo mambo nitakuelezea vizuri tukiwa mahali tumekaa na wewe. Maana tumekaa tukunywe kachai.
Sasa hapa tuko peke yetu. Sasa hapa bado tuko peke yetu babe, surely.
Hapa naogopa watu wataweza kututokelezea.
Awa yuko, si unaona hakuna kitu.
Unaona vile nimekimbia.
Si unaona nimekuja hata nimekuleta mahali kuna nini, kuna kichaka ndo asikujue.
Unaona hii msitu tunaweza kuidwa huku.
Hapana, huku hakuna hata mtu like sasa si ni sisi tu, sasa it is safe with us eh. Niambie tu Catherine ni nani? Nani alikuwa anapanga kuuawa? Nani alikuwa anapanga kupewa mimba? Na kwa nini alikuwa na kuthreaten na prison? Hiyo tu.
Na hiyo nayo ndio nakuambia hii mambo
Tufanye tu leo, leo tu.
Iwezi fanywa leo kwa sababu
Babe, tusikie hii siku tu ndo tuko nayo free. Si unajua?
Mimi naogopa sana.
Si unajua tuko na plans na tutaona na tupata watoto.
Na plan. Naogopa huyo kijana
Hayuko anywhere, like hata haizi tokea anywhere. Like this is a very cool place like hatatokea.
na akitokea
Yeah. Nime make sure nimetoka nikawaacha nikaenda.
Sasa hiyo maneno wewe uniambie utaniamini au utaamini huyo kijana?
Mimi nitakuamini. Si unajua lazima nitakuamini.
Basi wachana hiyo. Basi kama unaweza niamini, tusiamini huyo kijana.
Hatutamwamini lakini si unajua lazima nijue. Hakuna kufichana siri.
Tujue iliwekwa aje hapa.
Hakuna kufichana siri.
Hiyo maneno kwa Hebu tuone kwa sababu Iliingiaje na mimi sijaihusika hapo.
Hebu acha tuone. Hebu tuangalie. Lakini babe, hizi chats ni zako.
Hizi chat si zangu. Si unajua kawaida mimi sikuwagi na hii maneno.
Hizi chats ni zako. Hizi chats ni zako na hata hizo voice note ni zako.
Kwa nini uniamini mimi unaamini huyo?
Ah, mimi na wewe unajua lazima nikuamini wewe.
Basi wewe uniamini tu.
Lakini si uniambie tu ni nani. Eh.
Hiyo mtu mimi hata ile kitu inanifanya ni kuogopa.
Ah, usiogope. Si tuko na wewe hapa, usiogope.
Kwa sababu sasa- Huyo kijana amekuja na hiyo maneno yote.
Hapa hakuna kamera, hakuna anything like hakuna anything.
Mimi na wewe hiyo maneno tulikuwa nayo.
Si niambie tu, hata hakuna recording ina record like It's safe babe, it's safe.
Ndio, hata sijali kamera wala nini. Mimi nakwambia utafanya kuniamini au utaamini huyu?
Uko safe. Mimi nitakuamini wewe.
Basi amini mimi na hakuna mambo kama hiyo mimi najua. Na ikiwa ningekuwa najua hata ungekuwa unajua. Juu mimi na wewe hatupoteanagi. Hatufichani maneno. Kwa nini ikuwe mtu ametokelezea ametuletea maneno hadi nimekimbia mbio, sijawahi kimbia ulimwenguni. Kama ni si ningeshinda gold kama ningekuwa kwa riadha.
Eh, ungeshinda gold.
Ningeshinda gold.
Lakini babe, tuniambie tu.
Sina ukweli.
Hakuna kufichana siri.
Unajua mambo Mambo imetishwa, hata mtu atauliwa, hata mimi nitarogwa.
Niambie tu.
Si unaona ni kitu ya kuogopa?
Yaani unaogopa, lakini si uniambie at least hata tuende basi maombi.
Si kitu Najua ile hiyo mambo vile inaendelea.
Sasa mbona ni yeye basi alikuwa na chat?
Mimi nataka mimi nataka tu niamini tu kuwa hiyo mambo imenistua hata mimi Sana.
Imekustua. Na sasa iko kwa simu yako.
Sasa iko kwa simu yangu na mimi nitapeleka hii simu huko kwa nani? Huko kwa kunahitaji huko kwa kuangalia hii maneno.
Iangaliwe.
Eh, iangaliwe kwa nini nani ameweka amechokora hiyo kuweka hiyo maneno. Kwa sababu inaweza-
Lakini si wewe ulikuwa na chat. Na si tuna chatting na wewe, si eti hujui kuchat.
Mbona inaweza wekwa ni mtu hata akiwa mbali akuwekee mambo na akustaki. Sasa si unasikia huyo mama simu simjui.
Hakuna kitu kaa hiyo lakini.
Nikijua hiyo maneno vizuri kwa sababu nitaiweka sasa, unajua hata mimi najua maneno. Nitaifuatilia, nitaenda kwa DCI tufuatilie maneno, hata tutaenda na wewe.
Wenyewe tunafaa tufuatilie juu kifo, kifo.
Kwa sababu tumetishwa. Tumetishwa kifo na kurogwa Na prison.
Na kwenda kurogwa na prison.
Si unaona hiyo ni mambo mbaya?
Eh, ni mambo mbaya.
Itabidi tupange vile tutapeleka hii mambo kwa sheria ili isikue kitu inaweza katurudia tena.
Lakini hao watu hata si wazuri. Ndio maana hata nilikuwa nataka tuende tusisimame na wao.
Tusisimame nao.
Eh. Hata siku ingine kitu cha tusisimame.
Ah, usikubali mambo yao, hata kukuitisha simu usirudi kupea mtu simu.
Siwezi peana simu yangu mimi. Na nilikukataza tu.
Na mimi niliona rafiki yako.
Eh.
Eh. Niliona ni rafiki yako, si kuona kama mtu mbaya.
Pana huu mtu hatufai kumpeanga simu zetu.
Haya, hatufai.
Afadhali tujikalie nazo.
Afadhali.
Vitu zingine kama hizi hapana. Lakini babe, si uniambie tu kweli.
Ukweli tu.
Si unajua venye nakupenda. Niambie tu Catherine ni nani?
Catherine ni huyu. Hata simkumbuki. Juu hata hiyo mambo ya Catherine.
Aya, nipatie basi ya ndugu yako na hiyo nini mali yake.
Ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa tajiri sana. Na hivi sasa yeye ni mwenda wazimu. Sasa ndio hata hajijui. Kwa hivyo ndio maana unawasikia hiyo mambo hata sijui sana, kwa sababu ile shughuli niko nayo ni ya kujua kuliendaje ndugu yangu akakuwa hivyo.
Lakini mnahusikana na Catherine?
Catherine. Catherine simjui. Kama ni yeye.
Sasa umjui aje na anaongelelea ndugu yako?
Sasa nasikia maneno.
Aya, na huyo mwenye alikuwa
Kusikue mtu anaweza ingilia mambo yetu na kitu aina hiyo, lakini hiyo mambo tutaipeleka kwa DCI tujue.
So niambie tu, okay, Nani alikuwa anaekwa mimba? Niambie.
Hata mimba sijui.
Eh, Na mwenye alikuwa uawe?
Mbona sina mwingine kama si wewe?
Kwa sure.
Hakuna, Hakuna.
Kwa sure una mwingine? Ni mimi tu.
Wewe tu. Sasa hata hiyo mimba ndio nasikia nikisema hii mambo sijui.
Lakini babe. Asi niwe mlikuwa mna chat na yeye.
Unaweza kubali. Si
Na sio mbaya kuchat na mtu, lakini hii mambo mnaongelelea, Ah, hiyo ni vitisho.
hiyo si ni vitisho?
Hamfai kuongelelea vitu kama hizo.
Hiyo haifai. Vitu kama hiyo.
Na sasa
Wewe niambie kama unanisamehea hiyo maneno, kwa sababu ni mambo hatujui, tufanye kujua vile tutafanya kuhusu hiyo maneno, kwa sababu tuwezi nyamaza hivyo.
mimi na yeye Unaona hatuwezi nyamaza hivyo. Lakini babe, niambie tu, sikuwe na mchoyo wa information.
Ndio maana ningekuwa najua.
Niambie tu, Okay, fanyaje? Hata usiniambie Catherine ni nani. Niambie wewe mwenye alikuwa anawekwa mimba ni nani?
Wa mimba. Ah, hiyo simkumbuki mimi kwa sababu bila wewe nani mwingine?
Hakuna.
Hakuna.
Na sasa kama basi hakuna kitu kama hiyo, mbona ulitoroka ukaenda hivyo?
Sasa nilitoroka kwa sababu hii mambo imetajwa ni mtu mimi simjui, wewe ndio unamjua. Unaona? Na ndio nakuambia utaamini mimi ama huyu?
Nitaamini wewe.
Eh, niamini mimi tu
Lakini kama ni uongo ungekimbia, ungetoroka.
Ningetoroka kwa sababu unaondokea hiyo maneno, hiyo ni ngori. Inaweza kaleta shida ingine. Heri kujiondoa mapema. Na ndio nikakwambia naweza hata nikakuacha kuliko kukutwa na makesi sijui. Lakini si unaona nimekurudia kwa sababu siwezi kaa bila wewe. Lakini tuachane na mambo ya kina Catherine na kina ndugu yangu na kina nani, kama iko itajileta yenyewe tu. Ndio.
Lakini swali ya mwisho babe.
Eh, ya mwisho tu.
Ah, So niambie, lakini so niambie tu kweli. Mimi nataka tu kujua mwenye alikuwa yuko mimba na iishi hivyo.
Sasa
nitamalizana hivyo na hiyo kesi.
Sijui hiyo maneno. Nafikiri najua nitakuelezea ukweli. Amini tu. So unajua hiyo mambo itakuja kama iko. Unajua kitu yenye inatajwa inakujaga, na kama ikuji itakuja kujitoa Kwa hivyo tunafaa tuachane na hiyo, tuendelee mbele na mpango yetu, tusirudi nyuma.
yenyewe.
Ile kitu iko, mimi nikiona watu kama wanatoroka kwa sababu nisisikie mambo kama hiyo tena ya kuniweka uoga, si ndio? Kwa hivyo umeniamini na tumesema sitatoroka tena.
Na usitoroke tena. Mimi sitaki utoroke tena.
Sitatoroka. Kwa sababu mimi napenda kukuwa na wewe tu, si ndio?
Hata mimi sitaki utoroke tena juu mimi sitaki kuachwa.
Lakini nikisikia mambo kama hiyo nitatoroka. Ama nibebage bunduki.
Pale usibebange bunduki.
Ndio nikikutana na watu kama hiyo.
Hapana. Au utaua na alafu utaenda jela alafu niachie nani?
Tena sitaki.
Mimi sitaki kuachwa, mimi sitaki kuachwa.
Siwezi kukubali ubaki mambo hiyo tena.
Usifanye like mambo zingine hata ukichata tena, lakini mbona uniambie huyo mwenye mlikuwa mnaongea na yeye kwa room mnaniambia ni kazi alafu mnagombana?
Kazi. Na yeye. Kazi si unajua kule nafanyaga kazi. Nafanyaga kazi ya biashara tu. Na wakati unafanya kazi ya biashara lazima utajua na watu wengi. Wengine huwajui zaidi, wengine ni wageni tu, ni kuuza na kununua, na kuuza, kununua na kuuza.
Kununua
Sasa hiyo paka ukutana na watu hata huwajui. Si ndio? Kwa hivyo hata hiyo biashara ndio nataka tufanye. Wewe ukiwa na biashara yako na mimi kwa biashara yangu pande hiyo, sisi tunakutana nyumbani kwa mahesabu. Na mimi si unajua mimi sifuatagi kutaka kujua. Hata huyo kijana amenistua sana. Kwa sababu sijawahi kutana na mtu mwingine tena tangu tuwe na wewe wa kutustua hivyo.
Sasa babe. So niambie tu ukweli like huyo msichana ama ni mimi?
Si wewe, kwa sababu wewe ushasikia mambo kama hiyo tukiongea.
Hapana, lakini si tulikuwa tupate mtoto. Sasa si ni mimba.
Ni mimba.
Si mimba ni mimba na mtoto ni mtoto.
Lakini mimba si yako, si ya kufutaniwa. Si yetu, ni mpango yetu na wewe. Mwingine ametokea wapi? Ile kitu nataka
Ama pia huyo mwenye ulikuwa unataka kuua ni mimi babe. Hebu tusidanganyane, si ndio?
Kwa nini wewe? Kwa nini wewe?
Sikia babe, tusidanganyane. Juu mimi kulingana venye najua, mimi nadhani ndio msichana pekee mwenye uko na yeye.
Pekee.
Ni mimi pekee, si ndio? Alafu sasa huyu mama mwenye anaongelelea mwenye anataka kuua ni mwingine. So niambie tu ni mgani? Ama unajua nitaanza kukaa ni kama sitakuamini.
Utaniamini kwa sababu
juu nimekuuliza hii swali mara mingi na unaniambia tu hakuna, nisijali, sijui nini. Mimi nataka kujua ni mgani.
Usijali manake kama yuko kama vile nimekwambia tutakuja kumjua kama ni yeye au ni nani, kwa sababu mimi simjui. Ama wewe unaona tunaweza fanya nini?
Mimi naona nika unamjua. Mimi naona nika unamjua. Mbona naona nika unamjua? Lakini babe, hii swali unajua nimekuuliza mara mingi.
Kwa nini wewe unaona kama
Hebu niambie tu ukweli.
Mara nyingi, Lakini mimi nakwambia na nakurudia.
unajua mimi sipendi kudanganywa.
Kwa nini mimi naye tulikuwa wawili tu? Mtu watatu akatokea na maneno ikabadilika. Kwa nini imebadilika maneno hiyo? Na ikakuja kwa nini bwana kwa nini wewe umeungana na yeye hata kunikimbiza mnishike?
hadithi mwenye unataka
Kwa nini?
Je, nataka kujua ukweli.
Ukweli ni hivyo tu nakwambia, sijui. Ama wewe unaona tunaweza fanya nini?
Pana, wewe unaniambia tu ukweli alafu mimi nitaachana na hiyo story. Juu sitapata amani kama hujaniambia ni nani.
Sasa na mimi sijui nitakwambia ni nani.
Si niambie tu basi huyo msichana anaitwa nani? Catherine.
Catherine mimi simjui. Na nakwambia tena.
Lazima uko unamjua. Lazima ujue Catherine.
Tuseme ni ukweli. Tuseme ni ukweli. Hatujui Catherine, hatujui huyo ni nani.
Kwa hivyo sasa unataka tu pretend hatujui.
Tuseme hatujui ili tusonge mbele sisi. Ama ungeona tungefanya nini?
So to pretend ni kama hata hatujui hata hii siku haijai happen or anything. Lakini unajua sitapata amani.
Tuseme ni mambo imetengenezwa. Na ile kitu kubwa nimekwambia ni tuchunguze nani mwenye kutengeneza hii maneno. Kwa sababu kweli sijui. Na kwa nini ikataja hata watu wengine ambao hawako hapa?
Ndugu yako naye niambie tu, juu hata hujaniambia kama uko na yeye ama ako wapi, hujaniambia kama uko na ndugu.
Ndugu kwa sasa hali yake hata ni mbaya.
Na mbona sasa ndio uliniambia ati ameanza nini akili yake mara amerogwa mara nini?
Akili yake haiko mtu ati unaweza muelewa. Ndio naona anachanganyikiwa ni hiyo maneno. Ama hiyo mambo imesemekana labda ni yeye wanaambiana ama ni nani, kwa sababu mimi siko hapo.
Na si ni simu yako imetumika?
Simu yangu hata na shida imetumikaje? Ndio nikakwambia tungepeleka TRM tujue ni kwa nini kuna mambo hiyo, na tunaweza tukanyeshewa.
Kuna mvua imekaribia. Lakini sawa tu, lakini ndo tuaminiane. Situfanye nini moja yenye itafanya ni kuamini kabisa.
Nisema.
Nataka unipe namba ya huyo Catherine. Nitampigia simu nijue kama ni kweli ama ni uongo.
Sasa mimi kama uniamini mambo ya Catherine nimekwambia sijui. Sina namba yake.
Na simu chat na yeye, wacha nijitolee mwenyewe.
Hapana, sasa simu yangu sasa sitakubali tena.
Mimi nipe tu hii simu, wacha nijitolee tu namba, wacha tu nijitolee.
Sitakubali.
Wacha tu nijitolee tu namba juu sasa umekataa. Wacha nijitolee tu. Sasa si tunaaminiana, si nipe simu, nipe tu simu, nipe nitoe namba. Sasa tena Catherine tena unatoroka na hebu nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Nenda na simu wapi? Nipe simu. Nipe simu.
Sasa tena hiyo watu tena ulikuwa umewapanga tena.
Nipe simu.
Nilikwambia ni mambo unanipangia.
Nipe simu.
Kukupangia mzee.
Hakuna kupangia,
ongelesha msichana vizuri.
Sasa vizuri aje?
Mimi nimewapea time muongeleshane kwa sababu ulitoroka ukaenda. Mimi nimewapea time muongeleshane.
Mambo hii sitaki.
Nipe simu.
Tunajuaje ni huyu msichana unahatarisha maisha yake? Tunajuaje ni yeye?
Kwa nini bwana wewe ndio umekuja na hiyo?
Hebu nipe simu.
Mimi nimekuja na hatari.
Nimemuitisha namba ya Catherine ndo amekasirika sasa anajitoa.
Namba ya Catherine.
Ndo anakasirika na amesema hamjui.
Mzee tufanye hivi. Tutachukua namba. Mzee sasa siwezi kupea chance upite hapa.
Hakuna kwenda anaenda.
Mbio mzee.
Hakuna mahali anaenda.
Kukimbizana na wazee hapa. Mzee tufanyaje? Mpe tu simu achukue namba ya Catherine, tujue Catherine ni nani. Only that.
Hapana.
Nipe tu simu. Na hakuna mahali sasa unaenda. Mara ya kwanza ulitutoroka, sasa nipe namba.
Mimi nimesema umwambie ukweli kwa sababu maybe kuna kitu umekosea.
Alikuwa amekupatia chance.
Good time ya kujiongelesha.
Niongee na wewe lakini umekataa.
Amekataa kuambia ukweli.
Hiyo mambo iongeleleke.
Nipatie namba ya Catherine.
Sijui.
Sasa unipe kama hujui, nipe simu nichukue namba mwenyewe.
Siwezi wapea tena.
Unamsikia? Wenye ametoka kunidanganya. Nipatie simu nitoe namba ya Catherine.
Mzee nataka tuagree kama watu wazima.
Watu wazima, mimi ni mzima. Kwani wewe ni nusu?
Mimi si nusu.
Hata mimi.
Na mzee unaniuliza vibaya.
Si baya. Si ni swali.
Marcus, mimi ananiuliza. Ati watu wazima yeye ni mzima, kwani mimi ni nusu?
Kwani kuna nusu?
Sasa fanya hivi.
Nipatie simu.
Fanya hivi mzee, nataka tukaa hapa huyu msichana Catherine ni nani?
Hiyo tu.
Mambo ya Catherine imetoka wapi kati yangu na huyu na wewe?
Sasa wewe hujui?
Mimi sijui.
Ni sawa.
Nimekataa.